Asante kwa kuweza kufungua video hii. Itakuelezea kwa namna gani unaweza kupunguza deni kwa haraka kwa kupanga bajeti. Mfumo wetu huu unaitwa Fedha Smart, ambapo unasaidia mtu kupanga bajeti yake kwa kupunguza matumizi yasiyo ya lazima kila mwezi ili aweze kuongeza akiba au pesa ya kulipa deni lake kwa haraka. Kipengele kinachofuata kitakuonesha kwa namna gani huu mfumo unaofanya kazi. Endelea kuangalia.
Kipengele hichi nitakuelekeza kwa namna gani unaweza kutumia mfumo wa Fedha Smart. Kama nilivyokuambia awali, hii inakusaidia kupanga bajeti ili kupunguza matumizi yasiyo lazima. Kama kwenye simu yako unashindwa kudownload, tafadhali naomba ukadownload app hii ya Google Sheets ambayo ina support kwenye simu za Android, au kama wale watu wenye Samsung mnaweza mkatumia Microsoft Excel, itaweza kufanya kazi kwa usahihi. Baada ya hapo, unaifungua hii application yako hii Open with Sheets, huko na Excel. Baada ya kufungua hapo, inachukua muda mrefu kidogo. Hii ndio mfumo wetu kama unavyoona. Okay, so how does jinsi inavyofanya kazi Fedha Smart ni kwamba inaweka pesa unazoingiza zote na pesa ambazo unazitumia zote. Kwa upande huu kuanzia hapo kushoto ni pesa unazoingiza, ukishuka chini huku ni matumizi yako, na lengo tunakuja hapa, tunataka tuongeze amount hii, labda tunataka tuongeze amount hii, amount saved iwe kubwa kuliko amount hii, tunataka tuipunguze hii hapa, hii tunataka tuipunguze. Okay. So baada ya kujua hii, kwanza hii hela haina shida, ni kwamba sikuweka marejesho, utaona kila kitu kitavyokuwa. Hapa juu kama unavyoona kuna sehemu ya kuandika budget, hapo unaweza kuweka jina lako popote. So twende katika lengo kabisa. So tukianza hapa juu, kwa wale ambao wanafanya kazi, mara nyingi unalipwa basic salary kwa mfano milioni 1.5, hapo unakatwa kodi. Kodi mara nyingi inakuwa 9%. Hapo labda una mkopo health, una bima, labda una NSSF, hivyo vyote unaviweka hapo. Kama una mkopo unaweza ukaitoa ukaweka kitu kingine health. Sasa hapa ndo tunakuja sehemu ya mkopo wa marejesho. So katika hapa unatakiwa uweke marejesho yako yanayokudai. Kwa mfano labda unadaiwa kila mwezi marejesho 500,000 kwa mfano. Umeona? Umeona? Marejesho 500,000 imejipiga hesabu yenyewe kwamba ukitoa basic salary yako ikatoa pay, loan, medical, PSSF, kila kitu, ukabaki na 100,000. Kwa mfano labda una overtime, house allowance, transport allowance, extra income, ndio inaongezea hiyo. Sasa hapa ndo mfumo unaokuja. Mfumo huu unakutaka uanze kusave kwanza, kusave kwanza kabla hujatumia. Sawa. So mara nyingi watu wanaweza kuwa wanaweka 10%, 20%, lakini kama una deni kubwa inabidi tulipunguze hili deni. So katika kusave hapa, Kama unajipa challenge, unaweza ukaamua usave 30%, 40%, 50%, ni wewe. So ni hapa tu, kama nikitaka kuweka challenge nibadilishe iwe 60% ili niweze kulipa madeni haraka, maanake una save 941,700. Hii yote unaweka pembeni. So available income ndo inakuwa hii, kipato ambacho unabaki nacho kinakuwa hiyo 627,800. Kwa wale wafanyabiashara hapa kote, kwa kawaida kwenye biashara kuwa unatakiwa ujilipe kila mwezi. So kama hapa unaweza kuandika mshahara kama kawaida wa biashara yako unaojilipa wewe kama mmiliki. Kuna labda una kwa sababu mshahara wa mfanyabiashara inawezekana isilipe kodi akalipa kodi kwenye biashara yake, au inawezekana ni kampuni. Kama ni kampuni, mwenye biashara nao analipwa mshahara, lazima ikatwe kodi. So hapa kuna pande mbili, kuna yule ambaye kafungua kampuni, mwenye kampuni lazima PAYE ihusike, lakini kama wewe ni mjasiriamali au biashara yako ya kawaida, sio lazima kuweka hii. Kwa hiyo wewe utaifuta hii, kwa kuwa tunasisitiza watu kufanya biashara kwenye mfumo sahihi wa kampuni uliosajiliwa wenye manufaa mengi, utaiacha hii PAYE. Kama una madeni mengine, mkopo ambayo inakatwa moja moja kwenye account unaiweka, na unakuja hapa hapa kuweka marejesho yako pia. So baada ya hiyo kama tulivyosema, lengo letu kusave hela kubwa, au sio? Inawezekana mtu marejesho ukapata hapa au usiyapate sehemu zingine, labda mshahara wako hautoshi, lakini una vihela hela ambavyo unavipatapata sehemu zingine kama transport allowance huko, labda umefanya deal moja wengine au biashara zingine. Hapa ndo saving inapofanya kazi vizuri. Lakini kuna watu wengine mishahara yao mikubwa inatosha kulipa marejesho. So kwa wale ambao wanategemea vipato vingine na mshahara wao mdogo, hapa ndo swala la saving linaingia ndani. So niweke vizuri hivi ili uweze kuona. So baada ya hapo tunakuja hapa kwenye saving sasa. So kwenye saving tunaangalia watu wangapi wanaokudaia. Sasa hapa kama umeona hapa hapo kuna vikoba, kuna mkopo mwingine ambao hujulikani, Platinum Credit, Asa Microfinance, Mwajuma Personal, hiyo mtu mwenzako labda anakudai, au SACCOS ya ofisini au sehemu yoyote ndo unaweka. Sasa hapa tuna kitu inaitwa 10 by 20 rule kwamba katika madeni yako yote unaolipa hakikisha hautoi zaidi unatoa kati ya 10% mpaka 20% ya savings zako kwa usiku, kwa sababu hii savings ni unajisacrifice kwa muda fulani. Ukishaweza kulipa mikopo yako yote, unaweza kuweka saving. Hii mfumo unaweza kubadilisha ukawa ni njia ya kuweka kwa ajili ya manufaa ya baadaye. So kama hapa umeona vikoba ni 15%, mkopo 20, 15, 20, 15, 15. So hiyo ni 10 by 20 rule. Usitoe zaidi ya 20% au 10 ya savings zako kulipa deni. Kwa hii una sacrifice. Kwa baada ya kufika, umeona hapa uwiano balance ni zero, hauna kilichobaki. So hapa inaona amount spent ni hii hapa, amount saved ni hapa, bado una deficit. Kwa hiyo hapo ndo tunakuja sehemu ya kupunguza matumizi ili upate hela nyingine ya kusave. Kwa hapo umeweza kulipa deni kwa kutumia savings zako, na pia tunataka upate hela ya kusave ili ikusaidie baadaye.
So hapa ndo tunakuja kwenye matumizi ambayo sio lazima. Kwa mfano tukianza huku tuende mwanzoni, kodi, umeme, maji, hivi vyote ni vya muhimu. Daladala, bodaboda, Bolt unaweza ukapunguza. Kwa mfano ukapunguza labda Bolt, so lazima Bolt labda kwa mfano ukafanya 20,000. Fuel kama una gari muhimu, kama unatumia gari labda unaweza ukapunguza kidogo, unaweza kuwa unachukua hata public. Kwa ni unajisacrifice, unapunguza matumizi kidogo ambayo hayatakuumiza. Grocery, dining kwa mfano kama it's not the must, unajisacrifice, eh? Drinks kama it's not the must, ku have fun, kula bata unapunguza kidogo. Nywele saluni hapa kwa wadada, labda unaweza ukaamua kama nguo labda huwezi kununua siku hiyo ukapunguza mwezi huo. Kwa tunapunguza yale matumizi ambayo sio ya lazima. Kucha, beauty, nywele, hata nywele nayo labda ukisuka mara moja sio mbaya, inawezekana wengine kusuka kawaida. So hapa entertainment napo unapunguza entertainment, unaweza kutoa kama wewe ni mpenzi wa movie unaweza kuweka, ila cinemas unaweza ukapunguza kufanya 20,000 au ukavuta kwa sacrifice. Live concert ukatoa, yeah. Fanya kwa mfano hizi sport events ukazipunguza zote, unaona. Je, tuone ime nini imepungua. Okay. Hizi entertainment zote unazipunguza, tuone inakuwaje. Okay, hapa bado 8,000, bado 8,000 tu. Tujaribu tupunguze sehemu zingine, labda grocery ama kula unaweza kujinyima kidogo, labda na familia itakuwa ni ngumu. Tuangalie matumizi ambayo bodaboda unaweza ukapunguza, sio lazima. Kama unakaa karibu unaweza kufanya mazoezi, ukaweka 30,000, ukaweka kwa mwezi, labda siku una uchovu sana, ukaweka 25,000. Mwendokasi ina muhimu. Unaweza ukasave labda nywele, ukasema labda sasa hivi sisuki 35,000, nasuka 35,000. Kwa ni vitu mbalimbali na chakula ni muhimu. So kwa mfano kama kodi unaweka kodi kila miezi, kila mwezi unaweka kodi yako ni muhimu. Umeme, hivi vyote ni muhimu sana. Tuone shilingi ngapi? 46,500 tumeweka. Ukaamua labda upige jalamba tu, most of time take mwendo kasi, unaweza kuweka 20,000. Yeah. Tunataka tusave 100,000, tuongeze hapo, tunapunguza. Tuweke hapo, tunapunguza hapo, hizi ni muhimu. Mwendo kasi, boda boda, kama fuel unapunguza basi kama maintenance nayo itapungua. Tuweke emergency labda 20,000, hela yote tuisave. So hapa unakuta umesave 116,250. The same time umepunguza madeni, ila the same time umesave hela nyingine. Okay, so huu mfumo unakupa financial discipline ya kwa kufanya saving mapema kabla hujapokea kipato, na pia kufanya saving wakati una hicho hicho kipato uweze kuweka pesa sehemu nyingine. So huu mfumo unaweza ukatumika pia kukusaidia wewe kusave katika uwekezaji. So labda umemaliza mkopo wako huo kwa haraka, Na tumegarantii ukitumia njia hii effectively na kwa ufasaha tu inaweza kapunguza deni lako mara mbili ndani ya siku 90 au even deni likaisha kabisa. Ni tu kujitoa, kujisacrifice na kujua umuhimu wa kulipa deni mapema, hasa yale madeni chachafu ambayo yanakopa mtaani kwa watu mbalimbali bila utaratibu wa kisheria au bila kibali cha BOT. So labda ushamaliza deni lako, hii unaweza kuwa njia ya kuwekeza kwenye vikoba. Mara nyingi hiyo ni njia moja ya uwekezaji, kwa sababu ndio unalipa madeni, lakini mwisho wa siku utakuwa unapata hela yako pamoja na faida kadogo ambacho mmechangia wote kwenye kikundi. Ila kwa mkopo hapa tunaweza kusema labda unawekeza kwa ajili ya watoto wako, unaweza kuwekeza watoto fund au kuweka kwenye akaunti zao za benki eh. Na pia ujikumbuke wewe unaweza kuwekeza katika liquid fund au Umoja UTT AMIS, hiyo labda ukaongezea kwenye biashara, ukaongezea bondi, labda bond fund, bond hati fungani, hii labda unaweza ukaweka kwenye hisa, na ni moja kwa moja inapelekwa katika hizo uwekezaji. So hii ni njia ya kuwekeza, kufanya saving kuliko kuweka hela benki ambapo inakaa haizalishi. Unaweza kuweka liquid fund ambapo unaweza ukapata kwa mwaka 12% au 15% ya riba. Unaweza kuweka kwenye biashara yako ukazungusha ukapata faida. Unaweza kuweka kwenye hisa ukapata gawio. Unaweza kuweka kwa watoto kwa ajili ya maisha ya baadaye, kwa sababu umri unavyozidi kwenda nguvu inapungua, majukumu yanakuwa mengi. So bora umwandalie kesho ya mwanao vizuri, aweze kusoma shule nzuri, kupata elimu bora, na ikiwezekana kumwekea mazingira mzuri aweze kupata mtaji au kujitegemea vizuri. So baada ya kuona huu mfumo, I hope utaufuatilia kwa ufasaha na natumaini utakusaidia. Ukiufuata kwa usahihi, naamini utakusaidia. So asante sana kwa kunisikiliza hadi sasa. Please endelea na video zingine upate utaratibu mwingine kama inawezekana, lakini mfumo huu na video hii ni bure. Baada ya kuangalia hapa, tuma message yako kwenye WhatsApp, utaona link hapo kwamba tuma message mfumo, nitakutumia mfumo wako uanze kufanyia kazi mara moja kwa kuangalia video hii. Asanteni sana, natakia wakati mwema. Chao.